Nimekuja kugundua wanasiasa wetu wana mambo mengi sana, lakini naomba sisi kama wananchi bwana tusiingie kwenye mambo yao. Ya, kwa sababu nimegundua kuna watu tayari wanaingia box za hawa watu kwamba kwa sababu mwanasiasa fulani kutoka eneo fulani alisema kitu fulani, sasa unaanza kuichukulia hivyo hivyo ambavyo yeye ameichukulia. Unaenda hapo unachukia mwenzako ambaye yani huna noma naye kabisa, kwa sababu mimi najua kitu kimoja, kwamba kuna Wakikuyu ambao wamewaajiri Wajaluo, kuna Wajaluo ambao wamewaajiri Wakikuyu. Kwa hiyo kama wanasiasa wanaonyeshana utofauti bwana, na sisi tusionyeshane utofauti, kwa sababu wao tayari ni watu ambao wanaishi kwenye ndoto zao, hizo ni kazi zao, mwisho wa siku wana biashara zao, wana mambo yao ambayo yanaendelea. Sisi ambao ndo bado tunajitafuta huku chini hatufai kabisa kuingia kwenye hayo mambo. Yani sisi tunatakiwa kabisa kuangalia tu, tusiyachukulie serious vile. Sisi bora tuko vizuri huku kama wananchi wa kawaida, yani tunaweza tukaelewana, tunaweza tukafanya biashara, tunaweza tukashirikiana kwa namna moja au nyingine, basi poa tu. Mimi sidhani kama kuna nini, kuna issue. Sasa kwenye hii video mimi sitaki kuzungumza mambo mengi sana, nilitaka niifanye mara mbili kuhusu hizi drama ambazo zinaendelea sasa hivi, wanasiasa kubadilishana maneno baada ya Kahiga. Unajua story yote imeanzia huko kwa Kahiga kama kuonekana kusherehekea kifo cha Raila Odinga. Sasa watu wake Raila na wao kibinadamu, sasa na wao pia wakaamua kufanya nini? Kujibu. Na baada ya kujibu, kuna wengine na wao wakajibu kwa walivyofikiria ni sawa, umenielewa? Sasa baada ya kujibu hivyo, ikawa tena ni kubadilishana maneno, kuna wengine na wao pia wakaipokea kwa njia nyingine tofauti. Kwa hiyo ugomvi bado unaendelea, mtazamaji wangu. So kwenye video hii nimefanya compilation, nimeweka pamoja hizi dramas ambazo zinaendelea ili wewe nikurahisishie mambo uone kabisa namna vitu vilivyo, tumefikia wapi, nani kasema nini na mambo kama hayo. Kwa hiyo sio unataka nianze na wapi? Okay, jana nilishakuwekea ile video ya gavana wa Nyeri, Mutahi Kahiga. Kwa hiyo sidhani kama nitaiweka tena kwa sababu kama nitakuwa najirudia. Kwa hiyo sitaweka ile video ya Mutahi kwa sababu tayari ushajua kinachoendelea alichokisema Mutahi Kahiga, si ndio? So nataka tutaanza na walichojibu wana ODM. Nikimalizia walichojibu ODM, alafu sasa tutakuja upande huo mwingine kwa sababu mashambulizi bado yanaendelea. And nitakuwekea tu hizo videos jinsi zilivyo mpaka wewe mwenyewe uelewe ugomvi umefikia wapi, ulianza vipi, katikati ikakuaje, and reactions zikoje, si ndio? Kwa hiyo kitu cha kwanza hapa nataka uwasikilize wana ODM kitu ambacho walisema baada ya Kahiga kuongea alichoongea.
And we know that there is politicians like Kahiga who in the life of Raila Amolo Odinga have used him as a bogeyman to scale their own political heights there. But it is shocking that they continue to make Raila a bogeyman in his death. And what I know is that Kahiga does not speak for himself. Kahiga is the spokesperson of Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua mocked Raila's illness and asked whether he was a virus and whether Kalonzo was a bacteria. To date, Rigathi Gachagua is yet to mourn Raila Odinga. Raila Odinga, who braved political tensions to go and mourn his brother, the late Nderitu Gachagua. And therefore, we note now that anyone who associates with Gachagua and his ilk, like Kahiga, cannot be our friend. The line is drawn. Any person who associates with Gachagua, Kahiga, they cannot be our friends, whether they are in our party or outside our party. Kahiga has drawn the line. To mock, to mock, to mock, he has crossed the Rubicon. We have crossed that line now. To mock Raila Odinga in his death, to mock him in his life, we could respond. But to mock him in his death, any person who associates with Gachagua, with Kahiga, with that lot, can never, ever be our friend. Because the principle is the enemy, the friend of your enemy is your enemy. This morning at 9 o'clock, we have a meeting of the Council of Governors. And I, as the chairperson of the party, will be moving a motion to remove Kahiga as the vice chairman of the Council of Governors. He can lead in his village, but he cannot lead us at a national level.
That's true.
I want to ask my colleagues, Anthony and Jared and the leadership of the assembly, if they have something to add.
Thank you very much, Your Excellency and members of the press. As the chair of ODM in this, as the vice chair of ODM in this region, I want to associate my sentiments with the statements made by my chair, Governor Gladys Wanga, and the colleagues, members of parliament. I want to say that as ODM members in this region, we want to urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM. Otherwise, I urge our members to stay calm as we approach this issue in a sober mind. Otherwise, thank you and thank you very much.
Imekuwa ni noma sana kwa sababu umewasikiliza kabisa wana ODM and Dui Nyang umemsikia. Dui Nyang ni huyo jamaa ni MCA, ni mwakilishi wadi Milimani kama sijakosea huko Kisumu, ni MCA wa Kisumu huko. Sikujua kama ana cheo ODM, but again nimeona ana cheo. So tumeona kabisa story imeshakuwa kubwa, imefika mpaka kwenye hatua ya kumwambia Rigathi Gachagua kwamba asiende huko kwa Raila. Imekuwa serious kabisa hii issue. Umenipata mtazamaji wangu. So na ndio maana nilikwambia nitafanya video mbili. Yaani hii nilifanya, nitaka tu kufanya compilation. Nitakuja kureact, nitakuja kuzungumzia ambacho wanasema kwa sababu sitaki nipoteze muda, nataka uone kabisa drama inavyoenda. So unaona tena analaumiwa tena Rigathi, oh hawa ni watu wake akina Kahiga akina nani, but again Rigathi hajaongea kitu chochote, so nitakuja na analysis nyingine. Haya, so CS Kagwe ameongea and apart from CS Kagwe kuna mwingine anaitwa Makarina. So CS Kagwe amereact, then kuna mtu anaitwa Makarina, yeye ametupea historia kidogo ya Kahiga. Anatuambia hatumjui, yeye ndo anamjua vizuri na namna alivyo. Kwa hiyo hizi story ni nyingi sana mtazamaji wangu, nataka pia uangalie hizi videos mbili alafu tuendelee nikupeleke kwenye reactions zingine.
Whoever, the former governor or anybody else, the governor or whoever else speaks ill that way is speaking on his own behalf. I've represented the Nyeri people as a member of parliament. I've represented the Nyeri people as a senator in the Nyeri County, and I know the feelings of the Nyeri people. And we are mourning with the rest of Kenya. I am personally mourning. The late Honorable Raila Odinga was a personal friend of mine and a personal friend of very many people within the county of Nyeri. And what I can tell you for a fact is that the words that, if you speak ill, it is culturally repugnant, and in our culture, and if I speak as a Kenyan who happens to be a Mugikuyu, a Kenyan who happens to be a Mugikuyu, I can tell you that culturally, it is repugnant for you to speak ill of people who have passed on. And as a matter of fact, if you do so, there are certain rights that you need to undertake in order to avoid curses that may befall on you. So when a person speaks on his own behalf, that has nothing to do with the rest of the community. The second thing to say is that as leaders, we must always be careful about what we say. And what we say is important. Politically, those kind of statements are retrogressive. And it is not in anybody's interest for you to make those kind of statements that can obviously bring divisive aspects, especially in times like these ones. I think as a human being, it is insensitive. It is insensitive to make certain remarks that can hurt people, during a time when their feelings are very vulnerable, when their feelings are emotive, and at any time, indeed at any time, it is always good for us as human beings to be sensitive to each other and how we feel. So morally is indefensible.
It's indefensible how you can make remarks that within the community and within the realm of the human race, we just don't do. As human beings, we sympathize with those kind of situations. And therefore, all I can say is that we are mourning with the rest of Kenyans, and we must never mistake people's insensitive individual remarks to represent anybody else except themselves. Thank you.
Mutahi Kahiga, leo nimekuja kwa ofisi ya Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga, wewe ni mtu bure sana. Huyu si ukabila, ni mtu bure kabisa. Mutahi Kahiga wa Kenya hawamjui, nataka kuelezea Wakenya vizuri. Huyu ni beneficiary ya vifo. Mutahi Kahiga alikuwa deputy headmaster kamanda huko shule ingine ya primary huko Kandra, inaitwa Kandanga, sijui kamanda huko Nyeri. Alikuwa deputy headmaster. Headmaster alikufa, aeleweke alikufa aje. Huyo deputy Kahiga akakuwa headmaster wa hiyo shule wakati headmaster amekufa. Huyu ni mtu ambaye watu hawamjui, akakuwa akaenda pale Nyeri Kiganjo akafungua kanisa. Nataka kupea Wakenya historia ya takataka anasumbua Wakenya. Mara unatusi Maasai, mara unatusi Wajaluo, unafikiri Kenya ni yenu hapo Nyeri? Na huyu mwizi mwingine mliua naye watu Molo. Akaenda akafungua kanisa, alifukuzwa na watu hapo Kiganjo juu ya kukaa na mabibi za watu. Akatoka hapo akakuwa deputy secretary wa COTU. Wewe alikuwa anasimamia hili ya walimu. Yule secretary general alikufa, akakuwa secretary general. Sikia process yake ni kufa kufa. Secretary general akakufa, akachukua kiti ya secretary general. Mwalimu amekufa, akakuwa headmaster. Secretary general amekufa, akakuja akakuwa deputy governor wa Nyeri. Governor akakufa, akakuwa governor. Sasa huyu mtu achunguzwe, si ati mchukue huyu ni mtu hivi hivi. Akakufa deputy governor, akiwa deputy governor akakuwa governor. Kutoka kwa walimu amekufa, akapanda hapa amekufa secretary general, hapa governor amekufa. Saa hii anafurahia kifo ya Raila, ati wamekosana na Raila kama Maasai. Na Maasai siku hizi ni wasomi. Na nataka kuambia president hivi, huyu mtu si yeye anaongea. Gachagua alalangi kwake kwa sababu kwake hakuna security. Gachagua analalanga kwa Kahiga, kwa ile nyumba amejengewa na serikali ile ya county. Kwa hivyo hizi story zote huyu ameambiwa enda useme, tuone watafanya nini. Nataka kuwaambia hivi, mnafikiri Wakenya ni wajinga? Nyinyi mumeishi na serikali from 63 years, from 1960 mpaka saa hii. Wengine kukuza mnaanza kutoa vita tu, vita tu kwa midomo yenu. Na nataka kuambia Kahiga na Gachagua, mjua Wakikuyu, ukienda Mbondo mahali tulienda kupumziza Raila, nyumba zile ziko hapo ni za Wakikuyu. Ukienda Eldoret nyumba mingi ni za Wakikuyu. Ukienda Mombasa nyumba nyingi ni za Wakikuyu. Mnataka wenzenu wakae wapi? Kwa sababu ya tumbo zenu wauaji. Kwa hivyo Mutahi Kahiga huyu gavana wa Nyeri saa hii ako ni advantage ya vifo, na hata yule atakuwa deputy wake ataua tu aendelee kukaa hapo. Kwa hivyo hatumuogopi. Na nataka kuuliza president wetu wa Jamhuri ya Kenya, na nataka kumuuliza deputy president Kithure Kindiki, kuna kitu nataka hata nyinyi kuwauliza, nikiuliza president na njia ya heshima, ulipea ministers wangapi katika Mount Kenya? Tuko na PSS, tuko na parastato, naweza kuwahesabia kwa PSS wale wamechaguliwa hapa Mount Kenya ni mmoja tu kijana wa energy, mwingine ni huyu Muthoni wa Nairobi, mwingine ni CS wa water yule kijana ndio unawaonanga kwa mlima huku. Akina Kabogo walikuwa wanaongea mbeleni uwasikii. Akina Mutahi Kagwe huyu agriculture ni mtu alikuwa anaongea, siku hizi hata aongei. Ndio nataka kuuliza president, maendeleo ile unafanya katika mlima, wafanyikazi wako wale wa chiviti za juujuu, kama hawataenda nyumbani, nani ataelezea Wakenya ile kazi inaendelea? Kwa hivyo nawaomba akina Kabogo, CS wote wale wamepewa kazi na Ruto, mrudi masinani, mrudi masinani. Kila wiki unaona njoo wako kwao.
Kila wiki unaona Mbadi yako kwao. Kila wiki unaona Duale anaongeleza watu wao lugha ya kwao. Kila wiki unaona Mudavadi anaongea na watu wao. Hapa mlima mliachia Kindiki peke yake ndiye atafanya kampeni ya kuelezea zile kazi serikali. Hiyo cheo mmepewa ya CS, hiyo cheo mmepewa ya parastato ni ya kuelezea kazi za serikali. Wacheni kutuambia mliajiriwa ceremonial fulale fucking. President anafanya kazi usiku na mchana. Nani mnangoja aende aelezee? Magari ya serikali inazunguka, magari ya serikali inashinda hapa Nairobi kufanya nini? Enda zile tribe zingine, wale wanaelezea mambo ya serikali ni wale watu wako kwa serikali, lakini hapa kwa mlima Mheshimiwa Rais hawaendangi nyumbani, wanajifanya Gachagua ni kama Mungu wao, na hakuna kitu Gachagua anafanya. Kazi yao ni kuunganisha Kenya. Kwa hivyo nataka kumuomba Mheshimiwa Rais, zile position za maparastato za ma PS, isipokuwa hao wawili Muthoni na huyu wa nini wa stima, hao wengine wote toa, weka watu wengine wale watarudi nyumbani waelezee watu zile kazi serikali inafanya. Juu kama mimi nitanyamaza na support Ruto, yule ambaye anakula mshahara haongei, nani atajua ukweli president anafanya kazi? Ama watu waambie wako hapo tu kuanguza serikali. Na hiyo naambia Kabogo ni rafiki yangu, naambia Mutahi Kagwe, Minister of Agriculture, wewe ni rafiki yangu, kwa nini umenyamaza hiyo wakati yote? Serikali inatusiwa na takataka. Gachagua ni nani? Gachagua ni nani kwako wewe Kabogo? Gachagua ni nani wewe kwako wewe? Ulikuwa gavana wa Nakuru ukatoka, ni nini hujui? Ah, wacha bwana President, take action bwana, take action, take action. Na nataka kuambia Deputy President, andika hiyo mambo na kuambia uniambie kutoka siku ile unazunguka hii mlima, ni wapi umewahi patana na hiyo ma CS? Ukienda Mombasa uko na akina Joho, ukienda Nyanza uko na akina Mbadi, ukienda huku uko na akina Duale, unawaona kila mahali. Hawa wetu ni special. Asanteni, tupataneni.
Lakini pia nimeona Council of Governors ambayo inaongozwa na mwenyekiti Ahmed Abdullahi, ambaye ni gavana wa Wajir au county, ni gavana wa county ya Wajir, amezungumza. Nadhani walifanya mkutano wa dharura tu na uongozi and wakaamua kumtoa kwenye nafasi ya unaibu wa mwenyekiti sasa ambaye alikuwa ni Mutahi Kahiga. Kwa hiyo sijui atapewa nani hiyo nafasi, but ametolewa kwa sababu ya kuzungumza maneno hayo. Kikweli kiongozi wa hadhi hiyo kuzungumza au kutamka maneno kama hayo kikweli hayakuendana na labda yeye au wao kama Council of Governors. Kwa mwisho siku wakaona there is no need ya kumweka kwenye timu na hatimaye hayupo tena kwenye nafasi hiyo, na haya ndio yalikuwa maneno yake. Huyo hapo mwenyekiti Ahmed Abdullahi ambaye ni gavana wa kaunti ya Wajir.
Following our statement issued yesterday, we have convened a special council meeting to deliberate on the interpretation and impact of the utterances made by His Excellency Kahiga Mutahi, the Vice Chair of the Council of Governors, and the mitigation thereof. We wish to reiterate our deep disappointment on the statements by the Governor. We still maintain that these sentiments are his personal remarks that do not reflect or represent the views and the values of the Council of Governors. We therefore disassociate ourselves in toto and condemn these utterances, which were untimely, reckless, and unspeakable, especially at this time of deep mourning. In view of this, the Council has unanimously decided, the Council has unanimously agreed to remove His Excellency Kahiga Mutahi from the leadership of the Council as the Vice Chair with immediate effect. We have also agreed That in due course we will hold another meeting where a new vice chair will be elected. But as of today, the resolution of this meeting is that the council has passed a vote of no confidence on His Excellency Kahiga Mutahi and has agreed to remove him as vice chair with immediate effect. The Council of Governors extends its deepest apologies to the family of His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga CGH on behalf of the 47 county governments of Kenya for the unfortunate remarks by Governor Kahiga. We continue to mourn with the family during this difficult time and reaffirm our solidarity, our respect, and support to them. The Council remains available to offer any assistance that may be required. We further urge all leaders across the political divide to exercise restraint and mindfulness in their public utterances. As leaders, we must always be guided by the national values and principles of good governance enshrined in our Constitution of Kenya. May the soul of the Right Honorable Raila Amolo Odinga, CGH, continue resting in eternal peace. Asanteni sana. I thank you.
Lakini mwisho nikimalizia, yeye kama Mutahi Kahiga alituambia ameresign. So I don't know kama aliresign au yeye ndo alitangulia wale kusema jamani mimi nimetoka, au wale ndo walimtoa akakuja kutangaza ametoka, I don't know. But labda yeye mwenyewe alikuwa na hiyo uoga kwamba hata ndugu zangu sijui kama watanikubalia kwenye group, so inabidi mimi nijiondoe tu mapema. But again ni mtu ambaye nimeangalia hata videos zake za nyuma, Mutahi Kahiga ana mambo sana jamaa, ana mambo mengi sana jamaa, amekuwa akicomplain sana. But again before hata nifanye analysis, kwa sababu nataka nifanye kitu ambacho kila mtu atakaa chini asikilize vizuri kabisa bila mavideo nyingi nini. Nataka yani mimi nikiongea unanisikiliza, yani kitu ambacho naongea kuhusu tukio nzima ambayo imetokea. Mutahi ni mtu wake Rigathi Gachagua, but Rigathi Gachagua hajaongea chochote and I'm like, si uko opposition? Opposition kazi yao ni kuhakikisha kwamba vitu vinafanyika vinavyotakikana, mbona hajaongea? Sasa wale ambao wanajaribu kuconnect kwamba anaweza akawa mtu wa Rigathi na anajua Rigathi mwenyewe anajua kinachoendelea, nakuja na hiyo analysis jamani. Kwa hiyo usikae mbali sana, kindly subscribe kama ni mara yako ya kwanza kabisa tunakutana hapa. Hakikisha unajiunga na familia, itakupa nafasi nzuri sana ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.
So, thank you very much, fellow Kenyans. I want to take this moment to address issues that have emanated from a vernacular clip that is circulating in social media. From the very onset, I want to sincerely apologize to our mourning nation, to the family of the Right Honorable former Prime Minister Raila Amolo Odinga, Mama Ida, her children Rosemary Jr. and Winnie, Honorable Senator Oburu Odinga, and Honorable MP Ruth Odinga, and other siblings and the larger extended family, the ODM fraternity, and the Luo Nation and Kenyans at large, and to my colleague leaders from all sides of the political divide for any harm that it has elicited. The clip was taken while attending a burial in my home village, and my remarks were in no way celebratory. What I meant is that under the current broad-based government, we have seen skewed development and politically the loss of the Right Honorable former Prime Minister Raila Odinga sent everyone back to the drawing board. As the popular saying goes, God takes the best, and it is in this context that I made those remarks in vernacular. Let me also make it clear that the remarks I made are my personal views and therefore should in no way be associated with the community's position or any political affiliation, nor the Council of Governors. Finally, in noting the huge public interest that this issue has generated, I am taking responsibility of the real and perceived meaning Of my remarks, and as a result, therefore, I have decided that with immediate effect, I am going to step down as the Vice Chair of the Council of Governors. And as I do that, I also pray that the soul of the Right Honorable Prime Minister Raila Odinga continue resting in eternal peace. God bless Kenya. Thank you very much.